Amesema mimi ni mwalimu na kwa neema, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. I love it. Kama kuna kitu inanifurahishaga na kama kuna siku nasikiaga nimekamilika. Haleluya. Ni wakati nimezungumza neno la Mungu. Ni wakati nimeshirikisha watu katika neno. Nasikiaga siku hiyo. In fact, ona kuona ojage kulia. Nasikia kuna kitu at least nimefanya kwa sababu ya ufalme wa baba yetu. Praise the Lord. Kwa hivyo leo nilikuwa nataka tuangalie tu kwa kifupi. Haleluya. Tuangalie swali ambalo linaweza kuwa ngumu kiasi, lakini baada ya mafundisho utaweza kuelewa kwa nini nikauliza hilo swala. Sasa nataka ugeukie jirani yako umuulize, unazaaga nini? Uciaraga ki? No igue ũrĩa mwanjia kuga. Praise the Lord. Watu wananishangaa nikiuliza Pastor Maingi. Watu wanashangaa nikiuliza Pastor Maingi, unazaaga nini? By the end of the sermon utakuwa na jawabu. Haleluya. Utakuwa unajua kwa nini mchungaji ametumia jina gumu hivyo kukiwa na kila aina ya watu katika madhabahu. Haleluya. Si twende pamoja katika kitabu cha Isaia sura ya 5. Ndiposa tuweze kujua tunazaaga nini. Praise the Lord. Isaia sura ya 5, nikubalie nisome kwa Kiswahili. Nisome mistari hiyo ya kwanza miwili na nisome mistari ya kwanza mitatu. Na inasema hivi: Namwimbia mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mzabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu. Sema mizabibu. Alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Sirudie hiyo kuzaa sana. Penye kuzaa sana. Verse 2. Akafanya handaki kulizunguka pande zote. Akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu. Haleluya. Nao ukazaa zabibu mwitu. Praise the Lord. Tumeona hiyo kuzaa yote. Tunaona ile kazi ilikuwa imefanywa. Verse number 3 ni swali. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, enyi watu wa Oloolua, haleluya. Oloolua, Ark of Apostles Oloolua. Na enyi watu wa Waithaka, na enyi watu wa Berea, na enyi watu ambao ni wa mwili wa Kristo kwa pamoja. Praise the Lord. Amueni, amueni na wasihi. Imagine, I'm requesting you. Na wasihi, amueni, angalieni kwa undani, na wauliza tu kwa hisani yenu, amueni kati ya mimi na shamba langu la mzabibu. Make a decision. Na wauliza tu, amueni kati ya mimi na hili shamba la mzabibu. Anauliza swali, je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Question number 2, that is part B. Basi nilipotazamia ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa Zabibu mwitu? Praise the Lord. Hiyo verse ingine sitaisoma kwa sababu singependa iwahi kukufikia. Praise the Lord. Hiyo verse ingine ambao mnaisoma vizuri ambayo ni verse 4, verse 5, hiyo sitaisoma kwa sababu hiyo Pastor Faith ndingienda gukinyirira hiyo. Najua kuna mahali maandiko inasema ole wao watakaotimiliza haya maandiko. Haleluya. Na no kiugo kia Ngai ndukariganĩrwo ũguo. Praise the Lord. Sasa hiyo mchungaji, hiyo verse 5 na 6 singependa iwahi kukufikia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na itakosa kukufikia namna gani? Kwa sababu tutakuwa tumezingatia ile mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Praise the Lord. Mwandishi huyu anasema nini? Alikuwa na shamba mzuri ambalo lilikuwa katika kilima, mahali ambapo palikuwa na mchanga wenye rutuba. Praise the Lord. Ati hiyo shamba ilikuwa mahali pazuri na mchanga wa mahali pale ulikuwa ni mchanga uliokuwa mzuri. Na alipokusudia kupanda katika lile shamba, maandiko inasema hakupanda tu kitu chochote. Praise the Lord. Hakupanda tu mbegu yoyote. Alienda akatafuta mbegu iliyokuwa nzuri. Haleluya. Akachagua mbegu ambayo ni ya kiwango kizuri, na hiyo mbegu ikapelekwa katika shamba lililokuwa na rutuba. Praise the Lord. Akaipeleka. Baada ya kuipeleka, jambo la kwanza maandiko inasema katika lile shamba akaingia ndani. Kabla ya kupanda mbegu akaondoa mawe, akatengeneza lile shamba vizuri, akahakikisha ya kwamba hakuna mawe ambayo yanaweza yakazuilia ile mbegu kumea. Praise the Lord. Baada ya kuondoa mawe, akajua hii mbegu itahitaji kuwe na maji. Haleluya. Akatengeneza kisima katika lile shamba. Praise the Lord. Baada ya kujua lilihitaji kuwe na maji na liondolewe mawe, hizo kazi mbili akafanya. Akaingilia kazi ya tatu. Akajua hii mbegu itakapomea itahitaji kuangaliwa. Praise the Lord. Itahitaji kutunzwa. Biblia inasema akatengeneza mnara. Unajua mnara ni kitu ambacho kiko juu. Praise the Lord. Na sababu ya kuwa juu ni ili kwamba unajua ukiwa juu unaonaga chini vizuri. You can be able to monitor. Unaweza ukaona kila mahali maana uko mahali palipo juu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo akatengeneza mnara katika lile shamba. Alafu akajua kuna maadui. Praise the Lord. Ambao wanaweza wakaingia katika lile shamba. Sasa nataka uone mawazo yake. Mbegu bado hazijamea. Haleluya. Hata bado hajapanda, ni kuandaa anaandaa. Na katika ile kuandaa akajua kuna adui, kuna wakati utafika na hii mbegu itamea, lakini kunaweza kukatokea maadui. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi Biblia inasema akatengeneza ukuta round the shamba. Praise the Lord. Hallelujah. Baada ya kutengeneza hayo mambo yote, amechimba maji, ameweka mnara, ametengeneza ukuta, ametafuta mbegu na ametafuta mahali palipo pazuri, akaenda akapanda mbegu. Praise the Lord. Akapanda mbegu kwenye lile shamba, akawa mtu ambaye ni stress free. Haleluya. Kuna wimbo watu wanaimba kwa na tunaona tukipostiwa kwa Facebook. Uyu muturire ndurenda mapuresha. Eh?
Ndurenda mapresha. Huyo jamaa akawa ameamua sasa sitaki mapresha, ni kukaa na kugojea. Praise the Lord. Akagojea. Na sasa hapo ndipo nataka tuingie mimi na wewe. Akagojea ile mbegu aliyoifanyia hiyo kazi yote. Hiyo kazi yote na the investment ambayo alikuwa amefanya, akakaa akagojea. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka sasa ujue hili shamba lilikuwa ni nani na lilikuwa ni la nani. Praise the Lord. Unajua hiyo shamba, Pastor Maingi, ukienda ukifika pale mstari wa 7, Biblia inasema hilo shamba la mzabibu ni nyumba ya Israeli. Na kwa hivyo hiyo shamba ni wewe na mimi. Praise the Lord. Hilo shamba ambalo lilifanyiwa kazi hiyo yote ni mimi na wewe. Haleluya. Na mwenye kufanya hiyo kazi yote Baba wetu aliye juu mbinguni. Haleluya. Sasa nataka unigusie jirani yako, kwa sababu umepata ufahamu kuanzia hapo. Umwambie mimi ni shamba. Mimi ni shamba la baba yangu. Mimi ni shamba la Mungu. Praise the Lord. Na ukitaka kujua kwa nini sisi tunapitia changamoto hizo zote, hata hiyo kupigwa unapigwa, hata hiyo kung'ang'ana unang'ang'ana, hata hiyo kufinyika unafinyikaga, ni kwa sababu wewe ni shamba la Jehova. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wewe ni shamba la Mungu. Nao ikiwa wewe ni shamba la Mungu, kwa nini ufinyike? Ikiwa wewe ni shamba la Mungu, kwa nini upigwe na watu? Ikiwa wewe ni shamba la Mungu, kwa nini wakuzungumze na wakuchoche na wakusukume? Praise the Lord. I want to give you an answer. Hallelujah. Kuna kitu wanataka kuzuia. Hallelujah. Unaona kile mwenye hili shamba aligojea. Hallelujah. Alikuwa anagojea nini? Mazao. Na kwa sababu wewe ni shamba, Mungu anatarajia nini? Mazao mazuri. Na kwa hivyo adui anataka ahakikishe ya kwamba you don't get to your maturity. Praise the Lord. Adui anataka ahakikishe haujafikia kiwango cha kuzalia Bwana mazao. Shindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Adui angependa ahakikishe ya kwamba mchungaji haujafikia kukomaa, kwa sababu anajua the minute you will mature up, you will give out fruits. Anajua ukikomaa tu hivi kuna kitu kitatoka kwako. Na kwa hivyo ili kuzuia kile kitu lazima kuwe na hiyo mng'ang'ano. Praise the Lord. No kinyekire mitego. Hallelujah. No kinyarehe maundu. Lazima alete mambo, lazima alete vitu, lazima alete hali za kuhakikisha ya kwamba hili shamba na hii mbegu iliyopandwa haitafikia kiwango cha kutoa mazao. Praise the Lord. Na sasa sisi wenyewe tunapaswa kufanya nini? Hallelujah. Ili tuhakikishe ya kwamba we are above the standards of the enemy. Tuko juu zaidi ya viwango vya adui. Maana ili tuweze kuzaa mazao lazima tuhakikishe tuko zaidi, tuko katika kiwango ambacho ni cha juu zaidi kuliko uwezo wa adui. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa sababu yeye anatafuta hayo mazao. And you know, sisi kama Wakristo na tumejua vizuri sisi ni shamba la Bwana. Na nikuulize wewe ambaye ni mkulima, wakati unalima na unapanda mbegu na unapalilia Kupalilia ya kwanza na ya pili, ukarema na ugacokia njoko. Haleluya. Alafu unaenda lile shamba, unaenda ukiangalia pengine kukosekane mvua ama ingiliwe na adui. Wewe moyo wako unasikiaga aje? Praise the Lord. Just be sincere. Wewe unasikiaga aje? Unasikia vibaya? Haya. Ugakua ngoro. Unakufaga moyo na unasikia vibaya. Na wewe ni mwanadamu. Hebu fikiria Mungu.
Ni maita matatu.
Hebu fikiria Mungu akiwa juu mbinguni. Alishika gashehe tangu utotoni, akakuumba katika tumbo ya mama yako. Haleluya. Akakulinda kando na watoto wengine. Wewe ukafika kiwango ukakomaa. Ukafika kiwango ukazaliwa. Ukafika kiwango akahakikisha umepata kila kitu. Alafu akakuweka mawazo mazuri. Hakili njega agĩgwĩkĩra. Haleluya. Akakufanya wewe sio wazimu. Uko na mawazo mazuri. Ikafika muda akakuokoa kwa neema. Praise the Lord. Ukaokolewa kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Akakupea mahali ambapo unaweza enda ukalishwa neno la Mungu. Praise the Lord. Akatoa roho yake, akatoa roho wake mtakatifu akakupatia. Praise the Lord. You know that hiyo mnara inasimamia roho wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo mbegu mzuri inasimamia wokovu ambao uliwekwa ndani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ule mchanga mzuri wenye rotuba inasimamiwa na hili neno la Bwana. Haleluya. Hili neno ni mchanga mzuri ambalo linatusaidia kuinuka katika viwango, kuenda na kupaa katika viwango vingine. Praise the Lord. Bwana amekupatia mawazo mazuri, amekupatia neno lake, amekupatia roho wake ili ya kuongoze, ili ya kuhifadhi, ili ya kulinde, akutawale. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the Lord. Alafu Mungu baada ya hiyo kazi yote, haleluya, baada ya kukufanyia hiyo kazi yote, anatarajia utoe mazao mazuri. Praise the Lord. Na hakuna mti ambao unaweza zaa chochote ukiwa haujafanya kitu kinaitwa kukomaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuaddress. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mti ama tunda ama mmea ama mnyama ama mtoto yeyote ama mtu, nitumie mtu yeyote ambaye anaweza akazaa matunda kama hajakomaa. Praise the Lord. Hiyo unafikiria kwa mawazo yako, na ndiposa tujue tofauti ya mti wa maembe na wa avocado na mandizi. Praise the Lord. Lazima tuone nini? Sema matunda. Lazima tuone matunda. Mungu anapokuja kwako akitaka kujua maike tumefikishana wapi. Haleluya. Anaangaliaga nini? Matunda. Hiyo ndio inakuambia huyu ni mtu wa aina gani. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa hapo ndipo tuko. Haleluya. Ikiwa hauwezi, mti hawezi kutoa matunda kabla haujakomaa, na wewe uliocoke ukinyite ha wiha. Haleluya. Praise the Lord. Mũrio cemereire tu o ũguo wiha. Jina la Bwana lipewe sifa. No tuthiĩte. Praise the Lord. No tuthiĩte, bado tunaendelea na tunaomba katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni atusaidie, atufikishe kiwango ambacho ni cha kukomaa. Haleluya.
Matunda. Praise the Lord. Leo hii kuna tunda limetembea hapa. Haleluya. Tiga kumacaria na kuu. Praise the Lord. Uracaria matunda na kuu niki? Wakati Yesu alifufuka, wale wamama walipokuja kuangalia kwenye kaburi, malaika ambaye alikuwa amekaa juu ya ile kaburi aliwauliza, kwa nini mnamtafuta aliye hai kwa wafu? Praise the Lord. I'm addressing somebody. Praise the Lord. Hayo matunda lazima tuyaone. Na leo nimesema kuna moja tumeona hapa na tukafurahi. Githĩ tiguo, Steve? Wĩna maitho ma kĩroho nĩ wonire. Praise the Lord. Na twĩna matũ ma kĩroho nĩ tũiguire. Haleluya. Kwĩna matu na mahali mbingu iko inapigia revo makofi. Praise the Lord. Mbingu. Haleluya. Ikiwa ukuu wa mbinguni kuna watu unapigia makofi. Haleluya. Kuna watu, there are people. Unajua kuna mambo yanafanyaga Mungu akiwa mbinguni, akiwa ameketi katika kiti cha enzi. Kuna mambo yanafanyikaga. Mungu akiwa katika kiti cha enzi akichungulia hivi, anapiga smile. Haleluya. Matunda yanaonekana yanafanya Ngai agasmaila. Ni kwa sababu ya kuona lile jambo mzuri ambalo limefanyika. Kwa hivyo I believe today the Lord amesmile kwa sababu ya ile kazi imefanyika hapa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa turudi kwa swali letu. Praise the Lord. Maana nataka kumaliza. Sitaki uingiwe na hofu. Sijakuja nipige mtu, nimekuja niulize mtu swali. Na hiyo swali uende naye nyumbani. Na utajibu katikati yako na Mungu. Mutajibizana we ni wewe mwaranagiria atia. Haleluya. Uende ujifanyie research. Wewe mwenyewe ujichunguze vizuri, ujue unazaaga nini. Praise the Lord. Wakati mwenye shamba hili alipokuja kuangalia, alikuta lile shamba limezaa zabibu mwitu. Praise the Lord. Kama nikiangalia na tumacho ya mwili, naweza tuona kama hii waciarĩte kĩndũ ta ndoku. Na ni nduo. Pengine ilizaa, wacha nitumie ndoku kwa sababu wengi wanaielewa. Pengine ilizaa kitu kama hiyo. Na mwenyewe alikuwa anangojea tuzabibu tuzuri, tuvitu tutamu ambao angevuna, ambao angekaa chini ya kivuli aseme, wow, glory to God, something good has come out of the work that I've done. Hallelujah. But look at the fruit. Angalia lile tunda ambalo huu mzabibu ulitoa. Ulizaa zabibu mwitu. Na sasa ndiposa mwenye kuandika akauliza, judge between me and the shamba. Weta wetue niwe. Assume you are the one. Fanya uamuzi. Ni nini sikuwa nimefanya? Haleluya. Mbegu nilitafuta mzuri. Nikashika wapi mama wa Kigongona? Nikashika mama fulani na hata akapata jina mzuri, mama wa Kigongona. Maana nilitafuta mbegu mzuri. Wewe na mimi ni mbegu. Haleluya. Tulichaguliwa kutoka kwa mbegu zingine zilizokuwa mbaya. Haleluya. Tukapandwa vizuri na Bwana, tukapewa Roho wa Mungu atuongoze, tukapewa neema ya neno, tukapewa kisima kama hiki na zile zingine ambazo huwa mnaenda. Haleluya. Tukapewa kisima mahali ambapo tunalishwa neno la Bwana, tukapewa mahali pa kusaidiwa tukue, na tukapewa ulinzi wa Mungu. Haleluya. Akatarajia mazao, na wewe unamzalia zabibu mwitu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Haleluya. Sasa we jiulize katika ushirika, Wakati unatembea ukiongea, wakati unaenda ukichochea, wakati Unaenda ukipeleka masengenyo, wakati unakaa unazungumza mtu, wakati unasema ati tunaambiwa, wanatuambia tunda lako ni lipi? Uciaraga ki? Uciaraga ki kigongona-inĩ? Uciaraga ki? Uciaraga mbara, uciaraga rumena, uciaraga njambanio. Mungu anapoangalia ile kazi amefanya ndani yako, anasema vile anasema ule mstari wa nini? Wa 5 ambao nimesema Mungu wa mbinguni atusaidie. Huo mstari usiwahi tuangukia. Na mimi ni mchungaji, naitwa Reverend Paul. Nimesoma soma Biblia, lakini naomba huo mstari usiwahi kutuangukia. Maana mstari huo unasema nini? Basi mimi nimefanya uamuzi nikiwa mwenye shamba, nitakuonyesha vile nitafanya. Nitaondoa ulinzi. Nitaondoa ile ukuta niliweka. Imagine Mungu akikuondolea roho wake. Nitaondoa ukuta. Nitaondoa ule mnara niliyoweka. Na kile kisima nilichokichimba nitakiondoa. Mungu akiondoa roho wake juu yako, Mungu akiondoa neema yake juu yako, Mungu akithubutu tu kidogo, haleluya, aondoe his presence from your life kwa sababu ya njia zako, kwa sababu ya mienendo yako, kwa sababu ya mafikirio yako, kwa sababu ya matendo yako, akiondoa, my brother, my sister, let me tell you for free, there is a danger. Hallelujah. Maana anasema akiondoa ukuta, kuna vitu ataachilia, na yeye ni Mungu na anabaki kuwa Mungu. Ataachilia lile shamba lipate, inaitwa pikiri kwa Kiswahili, shonge, na miiba ijae kwa lile shamba. Imagine that same land, ile tu shamba iliyokuwa inarukaruka huku kwa Bwana. Hallelujah. Hey, hallelujah. Hiyo hiyo shamba ikiwa imeondolewa ukuta. Sasa badala ya hivi, nataka uniangalie. Badala ya haleluya tumwambie Bwana asante, badala ya hiyo, kwa sababu Mungu ameondoa ukuta, hata hujui kule unafika. Ngai akieheririe rũirigo. Mama uliyekuwa na jamii nzuri, kwa sababu Mungu ameondoa ukuta, yale manukato mazuri yalikuwa yanatoka kati ya wewe na wamama wenzako mkikutana, kwa sababu ukuta umeondolewa na mvua imeamrishwa isiwahi kunyesha kwako tena. Alisema nitaondoa ukuta na kutamea miiba na kutajaa dhikiri na wanyama wataingia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga thũ ciĩkuo. Haleluya. Unajaribu kukimbia kwa kigongona, unajaribu kuanza kutafutana na wachungaji, unajaribu kutafutana na watumishi. Sasa saa hiyo ndio unajaribu kutafuta mpaka kesha iko wapi? Kwa sababu ulifanya uamuzi wa kuzaa zabibu mwitu. I'm here to give you a piece of advice. Praise the Lord. Katika wakati huu tulio nao na kuambatana na neno ambalo tumelipokea, neno la utangulizi na neno ambalo tumelipokea sasa. Si Mungu wa uzima mwenye neema na rehema akujalie, azungumzie hali yako, uweze kumzalia Mungu mazao yaliyo mazuri, ili ya kwamba ulinzi wa Mungu na Roho Mtakatifu wa Mungu na mvua ya Mungu ambayo ni baraka za Mungu ziendelee kuwa katika maisha yako. Otherwise, ukikosa kumzalia Mungu matunda mazuri, ataondoa. Utatembea uregaragaragia kuma haria kinya guku, Mungu ameondoa ukuta na ameondoa roho yake. Utasumbua wachungaji, utasumbua waombezi, tukikukimbiza huku, na ni kwa sababu Mungu aliondoa ukuta. It is my prayer in the name of Jesus that God will help us. That God will help us. Kwa hivyo kabla ya uongee, Najua mambo mengi niliwaambia tena hapa kutoka kwa kitabu cha Proverbs 23. Na mimi sitakangi ati niseme hivyo ati ndio watu wacheke. Praise the Lord. Nilikwambia mtu hata akiwa mjinga namna gani, akinyamaza hivyo, Steve amenyamaza, hawezi jua ujinga wake. Ngojea aseme maneno mawili. Haleluya. Kisema maneno mawili ya tatu ndio unamwangalia kama yao. That is how stupid you are. Praise the Lord. Unajua ujinga wake umefika wapi. Kwa hivyo kabla uongee, sasa sitaki uangalie, nataka uangalie kabla uongee na kabla ufanye hiyo jambo. Kabla uongee ama ufanye hilo jambo unataka kufanya, hebu jiulize, hili ni tunda gani? Hili ni tunda gani? Hili litafanya niendelee kukaa katika shamba la Bwana. Nitakuwa na ulinzi wa Mungu. Roho wa Mungu anaweza nilinda. Roho wa Mungu anaweza nificha. Praise the Lord. Kabla useme ati wewe ni mabaki ya Mungu. Haleluya. Kuna kazi ya kufanya. Chunga maneno, chunga vitendo, chunga mawazo, chunga njia zako. Consider your ways. Mzalie Bwana mazao yaliyo mazuri. Tusiwe kama hili shamba lilifanyiwa hiyo kazi yote likazaa zabibu mwitu. Sasa nimekupea jawabu, usiaraka kile. Praise the Lord. Si tusimame mbele za Bwana. Nimemaliza. Sasa nataka umwambie Bwana mahali ambapo